Wapenzi, habari, mambo, natumaini mko poa, mimi pia niko poa shoga yangu. Karibu katika chaneli yetu nzuri ya tiba na mambo mengine mbalimbali. Na leo nipo na somo nzuri sana kwa wewe ambaye una tatizo la uke mkavu sana. Yaani kuna wanawake wengine wenzetu wanakuwa na uke mkavu sana kupita kiasi ambacho anapatwa na maumivu. Sasa nataka nikakwambie jinsi ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe unakuwa na uke mkavu sana, lakini pia ni kitu gani cha kuweza kufanya ili kuweza kuondoa hali hiyo ya kuwa na uke mkavu sana hasa wakati wa tendo la ndoa. Kitu ambacho naweza kukwambia, ili tatizo huwa linatokea sana mara nyingi, lakini mara nyingi husababishwa na mambo mengi isipokuwa makuu mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuwa umepata infection ama maambukizi fulani hivi katika via vyako vya uzazi, mfano kama UTI, fangasi, yes, kama hivyo PID, katika via vyako vya uzazi. Kwa hiyo unapopatwa na vitu kama hivyo, ni lazima unakuwa na hali kama hiyo, uke kuwa mkavu sana, lakini mara nyingine pia huwezi ukafurahia tendo la ndoa, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, na wakati mwingine kuna wengine mpaka wanatokwa na damu kabisa. Lakini pia kwa tatizo jingine huwa ni tatizo la mvurugiko wa homoni. Yaani nikisema homoni ni vichocheo vya mwili, yaani hormone imbalance. Ni vichocheo vya mwili vinakuwa vimevurugika. Na mara nyingi vichocheo hivyo kwa mwanamke huwa vinasababishwa na mambo mengi ikiwemo hasira, lakini pia kutumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo baada ya kupatwa na, yani kuna mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo baada ya kupatwa na hali kama hiyo, basi uke wako unakuwa na ukavu. Yaani unakuwa na ukavu sana, kwa hiyo inakupelekea wewe kupatwa na maumivu wakati wa tendo, lakini pia kutokuwa na hamu ya tendo. Sasa uke unapokuwa mkavu, mwanaume anapokuingilia pale lazima kunakuwa na mchubuko. Madhara yake hayo, lazima utapata mchubuko, lakini pia kusikia maumivu na kadhalika. Kwa vitu vikubwa viwili ambavyo vinabeba maana hiyo ya uke kuwa mkavu sana ni kama utakuwa na maambukizi katika via vyako vya uzazi, lakini pia kuvurugikiwa kwa homoni zako ama hormone imbalance kwa lugha nyingine. Kwa hiyo unakosa hali ya maji, uteute, au unyevunyevu katika uke wako. Sasa jinsi ya kufanya ili kuweza kufanya uke wako kuwa na hali ya utelezi katika tendo la ndoa ni wewe kuangalia, je, wewe una tatizo la UTI, fangasi ama maambukizi yoyote katika uke wako. Baada ya kujitibia hayo yote, UTI, fungus, PID katika uke wako, unatakiwa kupata dawa za kuweka vichocheo vizuri katika mwili wako ambao ni hormone imbalance, na zipo hizo dawa. Na baada ya kufanya hivyo, unatakiwa kuja katika ulaji wa dawa ya bamia ya kiasilia. Utachukua bamia kama hivi. Ukishachukua bamia utaosha vizuri, ziweke katika supu. Yani unapochemsha mboga yako, kama ni nyama yako ya kuku, ya ng'ombe, wakati zinakaribia kuiva tia bamia. Ukishatia bamia zitoe, weka na supu kiasi, alafu unatakiwa kula zile bamia pamoja na supu mfululizo angalau kwa wiki mara mbili. Ukifanya hivyo utaona mabadiliko katika uke wako. Uke wako utateleza, lakini pia utakuwa na uteute. Bamia inasaidia sana kuweka uteute katika uke wako, lakini pia ukiweza unaweza pia ukatumia supu ya miguu ya ng'ombe ama kwa lugha nyingine makongoro, ukachanganya pamoja na bamia, inasaidia pia kuleta utelezi katika uke wako. Lakini pia ukila bamia mara kwa mara inasaidia pia kufanya hali kama hiyo. Ikiwa hauna tatizo lolote lile katika uke wako kwa magonjwa hayo niliyoyasema, magonjwa ya maambukizi, lazima utakuwa na tatizo la hormone imbalance. Hivi ni vitu vikubwa sana vinavyosababisha uke kutokuwa na ulainishi ama majimaji. Kwa hiyo angalia katika hayo mambo mawili, na baada ya kufanya hivyo, fanya kama nilivyoelekeza hapo. Utaona mabadiliko katika uke wako, lakini pia na imani tatizo lako utakuwa umejitibia. Kwa wale ambao ulikuwa unajiuliza maswali kwamba kwa nini uke wangu mimi unakuwa na ukavu sana hasa wakati wa tendo mpaka kutoa damu na kadhalika, Basi elewa kwamba mambo hayo mawili niliyoyasema ndiyo chanzo, na hakikisha unayafuata. Lakini pia kumbuka kula bamia kama nilivyoelekeza uweze kujitibia tatizo lako. Natumaini umenielewa. Usisahau kusubscribe kama utakuwa mgeni, lakini pia kwa wewe ambaye ni mwenyeji, endelea kufuatilia masomo yangu. Hakikisha unabonyeza hapo kwenye alama ya dole gumba kuonyesha kwamba umelike, umevutiwa yani na somo langu. Na ikiwa una maoni, ushauri, mapendekezo yote, basi usisite kuandika hapo chini, kwa sababu utakapoandika ndio nitakapojua ni wapi naelekeza sawa na wapi nakosea na kipi cha kufanya. Thank you, asante sana na karibu pia katika mafunzo yangu mengine yajayo. Bye.